Songa mbele mtazamaji, shughuli zilitatizwa kwa saa kadhaa mjini Narok baada ya wakazi kuandamana wakilalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama mjini humo.
Tukio la hivi punde linahusu mauaji ya jana usiku ya mwanamume wa umri wa miaka 29 ambaye alikuwa Soroveya, yaliyotekelezwa na genge linalohangaisha wakazi mjini humo.
Inaaminika kifo cha Nkamasia kilihusiana na mzozo wa ardhi. Fredrick Parsayo na taarifa kamili.
Ghasia zilishuhudiwa leo katika baadhi ya maeneo mjini Narok. Umati uliokuwa ukitaka kumshambulia mmoja wa washukiwa anayeaminika kuwa miongoni mwa watu waliohusika na mauaji ya mwanasorovea wa ardhi kwa jina Dickson Nkamasia. Umati huo ulishindwa kudhibitiwa, hali iliyolazimu polisi kutumia vitoza machozi. Mshukiwa aliingizwa katika gari la polisi ili kumnusuru licha ya umati kushinikiza kumwadhibu. Magari yanayotumia barabara hiyo ambayo inaunganisha kaunti ya Kisii na Nairobi yalilazimika kusubiri kwa saa kadhaa kabla ya polisi kutuliza hali hiyo. Wakazi kupitia mwenyekiti wa kamati ya amani katika kaunti ya Narok, Joshua Kaputa, walielezea masikitiko yao wakisema mauaji ya Dickson ni miongoni mwa mauaji mengine ambayo yametekelezwa na genge hilo la wahalifu.
And as a peace ambassador, I cannot be speaking about peace while our people are being killed. I cannot speak about peace while the young people are being killed. And especially the youth. Those are the people that are being killed.
Wafanyabiashara na waendeshaji bodaboda walikashifu ukosefu wa usalama katika mji huo, suala ambalo linawalazimu wengi wao kufunga biashara zao mapema kwa mwendo wa saa 2 usiku.
Very small town like this, watu wanaweza shindwa kufanya biashara ama watu wanaweza kukosa kwenda manyumbani kwa amani kwa sababu ya insecurity. I want to send a message of appeal to the County Commissioner of Narok and the sleeping county security team. We want you guys to address this issue.
Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde akizungumza alitoa wito kwa wakazi kudumisha utulivu.
Ujumbe wangu kwa wananchi ni kwamba wapeane polisi nafasi, DCI aendelee na uchunguzi ili tuweze kupata wale watu ambao waliua marehemu.
Masinde alikanusha madai kwamba kumetolewa amri ya kutotoka nje, akisema wameimarisha operesheni za usalama katika kaunti hiyo. Vyombo vya usalama vinatazamiwa kuandaa mkutano wa hadhara na umma kesho mjini Narok.